Yaani mimi haya mambo yamekuwa yananikera, yananikera sana, yani sana, yananikera sana. Yaani mtu unaona labda Kevin mzito, huwezi kumuuliza, ana hasira, huwezi kumuuliza vitu kama hivyo. Anaanza kufuata wadau wangu, anafuata wadau bana, hivi yule jamaa anafanya nini? Jamaa mbona namuona kitu fulani. Yule jamaa siku hizi haonekani kazini. Anashinda wapi? Lakini mbona kama mambo yake namna gani vipi? Ya nini? Yaani kwa nini ujisumbue? Basi njoo niulize mimi mwenyewe. Tuache vitu vya ajabu. Yaani mtu unamgugo mtu, yani unamgugo kweli kweli, unamgugo mtu afu kiangalia sasa mimi kuna kitu cha ajabu ambacho mimi kinanishangaza. Ukweli kabisa. Leo nimeamua niongee, sio kuongea. Unakuta mtu mmoja ametokea kusini, mmoja ametokea magharibi au ama kaskazini. Lakini mtu wa kusini unamuuliza mtu wa magharibi. Hivi inaingia akilini? Haya sasa huyo mtu wapi na wapi mtaonana? Wapi na wapi mtapiga stori? Yaani ni mbali na mbali. Ni mbali na mbali. Unamuuliza mtu ambaye, yani unamuuliza mtu ambaye, yani sasa unajua Afrika kuna matatizo. Hilo linaeleweka kwamba Afrika inaeleweka, ina mambo mengi. Yani Afrika ukifuatilia Afrika unakuta mtu anauliza wewe ni nani, sijui unamiliki nini, sijui kamefanya kame nini, ili tu anajua mwenyewe kwa nini anauliza. Yani hiyo anakuwa anajua mwenyewe kwa nini anauliza. Yani ukweli anakuwa anaujua yeye, lakini hatuko kwa wazungu, hii ni Afrika. Afrika ina mambo mengi. Ukijitambua unatakiwa utulie. Yani unatakiwa utulie. Utulie. Kwa sababu kuulizana ulizana kumekuwa ni kwingi. Wewe una nini na nini vya nini? Na unauliza ili iwe nini? Mpaka unanyanyuka unaenda kumuuliza mtu. Alafu unakuta kuna mtu mwingine anawasimulia watu. Yaani profile yako kama anaijua, hasa ukiwa unamsikiliza unabaki unacheka tu, unashika kichwa. Mke hivi namjua wewe, wewe ukanijua mimi, unanijua mimi wewe? Wewe stand yangu unaopandia gari wewe unaijua kuna nyumbani? Yaani mambo ya ajabu. Nimesoma shule gani? Wapi natokea kijiji gani nini na nini unajua? Acheni mambo ya ajabu bwana, mnauliza uliza uliza unauliza uliza vya ovyo ovyo unauliza. Acheni wewe fanya mambo yako. Fika kazini, pata riziki yako. Au sio bwana? Pata riziki yako pale Mungu amekujalia, rudi nyumbani. Sawa. Lakini mtu fulani kumuuliza uliza fulani, mbona sasa hivi anaonekana hivi? Sio anavaa jeans, alikuwa anavaa suruali ya kitambaa. Ni maamuzi ya mtu. Alafu sikiza niwaambie. Huwezi ukamjua mtu kwa mavazi. Mbona kuna watu wengine, kuna wateja wengine wanakuja kazini hapa tunawahudumia, anakuja kifoo sana, yani anakuja ni fala. Lakini kwenye begi la hela ana milioni 30 40. Kaja kifoo kweli kweli. Sasa wewe ukiunaangalia mtu aliovaa raba kali, unajua huu ndio mjanja, unachelewa. Au ulishachelewa sana. Maisha ni formula. Kwa hiyo yani maisha ni formula. Mnaita nini? Mnaita nini? Lifestyle. Yani mtu apangiwi cha kufanya eti kwa sababu wewe unafanya kitu fulani au mwenye pesa anafanya kitu fulani. Na kuna watu wanakaa wanaongea eti ukiwa na pesa lazima ionekane, pesa iongope. Wewe ndio unajidanganya. Wako watu wana pesa nyingi, pesa ndefu, alafu wanakula vipensi tu kudadeki saki, yani hawaelewi, wanakula vipensi. Wewe unakaa unawaangalia mavazi. Kaa hivyo hivyo, endelea kuangalia mavazi. Alafu mwisho wa siku finali itajulikana. Yaani baadaye ndio huwa inajulikana. Sasa hivi wewe unakuwa na muda wa kuingia mitandaoni, unafanya fanya vitu vya kijinga, kuuliza uliza maisha ya watu. Yaani wewe furaha yako kuuliza uliza maisha ya watu, wanamiliki nini, wanafanya nini? Endelea. Lakini finali inakuja. Na maisha lazima iwe finali. Kwenye mpira kuna finali, kila kitu kina finali. Sasa wewe endelea. Endelea kuangalia mtu anavyovaa, amevaa saa 3000, unaanza kusema wewe umeona yule 4 tu, hata saa zenyewe hazijui. Mimi si nimeamua kuvaa saa 3000, sinaangalia muda. Wewe unakaa unajajaje? Kwani saa ya 100,000 na saa 3000 muda si ni ule ule au inaonyesha tofauti? Cheni mambo hayo. Maisha ni formula ya mtu anavyotaka kuishi ni hivyo hivyo. Yani maisha ni mtu yoyote anavyotaka yeye. Mbona kuna mlevi kuanzia asubuhi mpaka jioni? Na yeye ndio maisha yake. Achaneni mambo hayo bwana. Kila mtu angalia maisha yake. Wewe ukikaa kuangalia maisha ya mtu hautafika.
Yaani hautafika, wewe utakuwa ni mtu wa hivyo hivyo kuongea ongea ya nini? Hebu tulieni bana, achana mambo ya ajabu. Mnajichelewesha wenyewe.